Ninachotaka kuwakumbusha ndugu zangu ni kutaka kuwaelezea hali tulionayo leo Waislamu tulivyofikishwa, kwamba itakuja fika leo kuisoma Qur'ani hadharani kosa la jinai, mwenzio akinyolewa tia maji. Tayari ndugu zetu Waislamu walioishi nchi za Kirusi, za Uchina, ilikuwa kuisoma Qur'ani hadharani ni kosa la jinai. Kuwa na milki ya kopi moja ya Qur'ani ni kosa la jinai, ukionekana unaweza ukaadhibiwa hadi kufa. Tulikuwa na vijana tunasoma nao kule bara Hindi wa Kichina, wakitueleza habari za kusikitisha, kwa sababu tuliwakuta wameisoma Qur'ani wao na wengine wanajua Kiarabu. Tukawauliza, mmesoma wapi nyinyi na nyinyi mnatuambia kwamba ilikuwa marufuku? Asema wazee wetu wa Kiislamu walijenga mahandaki chini ya majumba yao. Kwa hiyo wakawachukua wale ambao ni wanachuoni, wakawa wanahifadhi chini ya mahandaki, chini ya majumba huko, wakiwasomesha watoto Qur'ani, wale walioona umuhimu wa kuhifadhiwa Qur'ani na kuhifadhiwa imani na dini. Ndio hawa ndugu zangu mnaona, baada ya kuanguka dola ya Kirusi kukawa bado kumbe kuna Waislamu wenye kutekeleza dini yao, lakini kinyume cha hivyo Uislamu ungefutwa katika bara la Urusi kama ulivyofutwa vile vile katika bara la Uchina na maeneo mengine, au Bosnia na Chechnya na maeneo mengine. Ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuhifadhi, kuweka ahadi ya kuhifadhi Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kuhifadhi. Ndugu zangu katika imani, kwa nini leo Waislamu wameipuuza Qur'ani wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita Waislamu kuwa ni umati bora? Aya nyingi za Qur'ani zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu ametusifia sisi ni umati bora. Mfano sura katika Suratul Ali Imran aya 110, Mwenyezi Mungu anatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, nyinyi ni umma uliokuwa bora. Kwa nini mmekuwa ni umati bora mlioteuliwa kwa watu? Mnaamrisha mema na mnakataza yaliyokuwa mabaya. Vipi Waislamu tutakuwa bora kwa sisi kuamrisha mema na kukataza mabaya? Tutayafahamu vipi mema na kuyakataza mabaya? Tutayajua vipi mabaya tuyakataze kama hatuisomi Qur'ani? Kwa hiyo kuwa bora Waislamu kutafungika kwa sisi kuisoma Qur'ani, kuyajua mema na kuyafuata na kuyaamrisha, na kuyajua mabaya na kuyakataza na kuyakomesha. Kwa kufanya hivyo tutabaki kuwa sisi ni Waislamu, ni umma uliokuwa bora kama Mwenyezi Mungu alivyotubainishia. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba sisi ni umati wenye izza pale aliposema katika Suratul Munafiqun, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wa mtume wake na waumini. Vipi ndugu zangu sisi tutapata utukufu endapo sisi si waumini? Na vipi tutakuwa waumini kama hatuisomi Qur'an? Mwenyezi Mungu anawasifia waumini, anasema katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Vipi tutapata izza ndugu zangu kama hatujakuwa waumini? Na vipi tutakuwa waumini kama hatujaisoma Qur'an? Sifa ya waumini Mwenyezi Mungu anasema ni wale wakitajiwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao zinaingia hofu, na wanaposomewa aya zake imani yao inazidi. Vipi tutakuwa waumini ndugu zangu kama hatuisomi Qur'ani ambayo ndiyo nyenzo ya kutunyanyua imani yetu kama ilivyokuja katika sura hii na aya hii? Kwa hiyo tunaona ndugu zangu udhaifu ambao unaonekana katika umati wetu kwa sababu ya kukipuuza kitabu ambacho ndiyo chimbuko, chemchemu ya imani. Mfano wa aya nyingine, Mwenyezi Mungu akuwasifia waumini kwamba ni makhalifa katika ardhi hii pale aliposema katika Suratu Nur aya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Mwenyezi Mungu anasema, anatoa ahadi kwa wale ambao wameamini katika nyinyi. Hapa wanavuliwa wale ambao imani zao ni potofu, wanajiita Waislamu lakini hawana imani, wanavuliwa hapa. Anatoa ahadi kwa wale walioamini katika nyinyi, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Anawaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi, atawajalia kuwa makhalifa katika ardhi, mabwana katika ardhi, wataitawala ardhi, makafiri watakuwa chini yao. Bendera ya la ilaha illallah ndiyo itapeperuka katika milingoti yote ya ardhi hii. Siasa itamilikiwa na wao, uchumi utamilikiwa na wao, jamii itakuwa na nguvu kuliko jamii nyingine zote. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia hali walizokuwa nazo za hofu, watageuka kuwa na amani ya nyoyo zao na amani ya nchi zao. Vipi tutakuwa na amani ndugu zetu wakati hatujaisoma Qur'an? Vipi tutakuwa na imani hatujaisoma Qur'ani ambaye ndiyo chemchemu ya imani? Amani itapatikana vipi katika miji yetu wakati Qur'ani haisomwi? Qur'ani siyo inayotawala katika nyoyo zetu, miongozo ya vyama ndiyo inayotawala. Akitajwa kiongozi wa siasa, wajilat kulubuna. Akitajwa kiongozi wa kisiasa kwa wema au kwa ubaya, wajilat kulubuna. Wa idha tuliyat ayatu dasatirina, zikitajwa aya zilizomo ndani ya maongozi ya vyama vyetu, ndiyo eti imani inazidi. Hii ni imani feki ndugu zangu, si imani. Imani ya kweli inayozidi ni ile ya kusoma mwongozo wa Allah, Qur'an. Kwa kusoma Qur'ani ndio imani ya kweli inazidi. Mtu hawi asoma Qur'ani, hasomi Qur'ani adaiwe kwamba mwenye imani kali. Urongo, haiwezekani. Imani kali inajengeka kwa mtu kusoma chimbuko la imani ni Qur'ani, na imani itakuwa inaongezeka vile vile si kwa kusoma Qur'ani. Aya hii ya wa'di, wa amilu salihati, wakaifanyia kazi Qur'ani kwa wao kufanya mema yaliyotajwa ndani ya Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume. Ndio pale wanachuoni katika kila aya inayozungumzia amalun salih, kila aya inayozungumzia amalun salih, wa amilu salihat, wa amilu salihat illa alladhina amanu wa amilu salihat, wanasema amalu salih ni ipi? Sio ile unaiona wewe ndugu yangu, ni ile iliyotoka katika Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume. Ndio wakasema msemo wa kisheria, wanasema amalun salih huwa aswabuhu wa akhlasuhu, akhlasuhu wa aswabuhu, ni lile tendo ambalo umelifanya lillahi ta'ala na ukalifanya kwa mujibu ya yaliyokuja ndani ya Qur'ani na Sunna, liwe limewafikiana na sharia. Kwa hiyo mtu hawezi kusema mimi imani yangu imepanda au imani ya fulani imepanda, itakuwa ni imani ya kisheitani hiyo, ya kumwamini sheitani, sio ya kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume.
Endapo haikutokana na chimbuko la Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume, sio amalun salihi, haikufanywa au halikufanywa tendo hilo kwa ajili ya Allah,